Ingia kwenye mfumo wa upumuaji, manake anaharibu yale mapafu kiasi kwamba mnyama anapovuta hewa inakuwa ngumu ile hewa kutumika kama inavyokusudiwa, kwa sababu ile mishipa yake yote itanenepa, itaganda na lile mapafu yote yanakuwa magumu fulani hivi, kama vile umeweka labda nyama au kitu chochote kwenye friji. Sasa mnyama anapokuwa amepatwa na huu ugonjwa, asipotibiwa kwenye zile hatua za awali kabisa ambazo mara nyingi haonyeshi, anakuwa bado na afya yake nzuri, anaweza akapona. Lakini mnyama anapokuwa imevuka ile stage ya kawaida, mapafu yamesha kuwa magumu, hayawezi kupitisha hewa tena, mnyama yule hata akitibiwa hawezi kupona, na matokeo yake atakuwa anakwenda anakonda. Anapokuwa anatembea anapumua kwa kupanua mdomo, ni kama vile anatafutiza hewa. Sasa akianza kutibiwa kwenye hatua zile, ugonjwa ule unakuwa vigumu kupona, na wengine wanaokuwa wana survive kwenye maeneo yale wanabakia ni wanyama wanaoambukiza, kwamba anakuwa ni kama vile amepona, lakini kule ndani ya mapafu kunakuwa na zile sehemu wale bakteria wamejificha. Kwa hiyo maana yake anapokuwa anapumua anakuwa anawaambukiza wenzake. Kwa maana hiyo sasa inategemea na huyu mnyama ameanza kutibiwa akiwa kwenye hatua zipi. Lakini sasa ili kukabiliana na ugonjwa huu, suluhisho lake ni hii la chanjo, kwamba wanyama wanapokuwa wamechanjwa wanazuia wale bakteria kuingia na kuathiri ile mifumo ya upumuaji. Na kwa maana hiyo sasa Shirika la Afya ya Wanyama Duniani linaelekeza kwamba tukichanja 70% ya ng'ombe wetu, ya idadi ya ng'ombe tulionao mfululizo angalau kwa miaka 3, inajenga kinga kiasi kwamba mnyama hawezi akapata ugonjwa huo. Na katika mpango wetu huu wa miaka 5 tunakwenda kuuchanja huu ugonjwa sisi zaidi ya hiyo miaka 3, ili itakapofika 2030 tukifanikiwa kuchanja kwa 70% kwa mfululizo, tutakwenda kutangaza kutokuwa na ugonjwa huu wa mapafu ya ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, hayo yatakuwa ni maelezo kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa hiyo niwaombe wafugaji wenzangu tujitokeze mapema ili tuweze kuchanja mifugo yetu ili kuzuia ugonjwa huu kuenea na kuathiri wanyama wetu. Nina imani kwamba tutakapochanja mwaka huu tutaona matokeo yake wakati tunachanja awamu ya pili, na kwa sababu wanyama watakuwa wamevalishwa hereni wataonekana, tutaona hata ile tofauti yake ni wanyama wapi wanaopatwa na changamoto waliowekwa hereni ama ambao hawajawekwa. Mheshimiwa Waziri, niombe kuwasilisha maelezo ya ugonjwa wa homa ya mapafu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, naomba ulizie nielezee sayansi kidogo ya hereni ambayo tumeitumia. Hereni zote ambazo zimenunuliwa na serikali katika kampeni hii, kushoto kwake zimeandikwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa kifupi MLF. Kwa hiyo hereni yoyote itakayotumika kwenye kampeni hii, ukiona kushoto kwake katikati ya zile namba kubwa kuna maneno mafupi yameandikwa MLF kwa maana ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na hereni hizi Mheshimiwa Waziri zinatumika na zinakubalika kwenye soko la Ulaya na Marekani. Hii hereni hii kwenye soko la China haipo, na mtu yeyote anaweza akajaribu kuiagiza hereni kama hii yenye vipimo hivi kwa soko la China hataipata, na kama ataipata atakuwa amepewa ithibati au kibali cha kuiuza na wanaomiliki soko la Ulaya na Marekani. Lakini pia hereni hii Mheshimiwa Waziri, nimekuja nimeiweka kwenye boksi hili kwa maana ya kwamba inaashumu sikio la mnyama. Hereni hii imetengenezwa kwa kuzingatia ustawi wa wanyama, kiasi kwamba inapokuwa kwenye sikio la mnyama ina uwezo wa kuzunguka, haitabana sikio kiasi kwamba hawa anawashawashwa na kujikunakuna kwa ajili ya kusababisha labda sikio kupasuka ama kutengeneza kidonda au kupelekea kutengeneza kansa, tofauti na hereni nyingine. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, hereni hii haijaandikwa kwa wino wa kawaida, imeandikwa kwa kuchomwa na mionzi. Manake namba hizi ziko kuanzia juu Mpaka ndani ya hereni hii. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, kama utaridhia, kama kuna mtu atakuwa na kisu hapa, tunaweza tukajaribu kuzifuta kwa kuzikwangua ili tu appreciate kuona hizi namba zinavyoelekea kule ndani. Kama kuna mtu mwenye kisu hapa, ninaomba. Asante mzee wangu. Basi jaribu kuzikwangua kwa nguvu kabisa, na wala haipauki. Kwa sura hiyo sasa ni kwamba itaendelea kuwepo hapa, hereni hii haipauki kwa maana imepitishwa kwenye mionzi mikali kuhakikisha kwamba hii plastiki inazingatia viwango vya soko nililovitaja. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, niombe pia ulizie ajitokeze kijana mwenye nguvu aje aivute hii hereni iachane hapa ili tuone kwamba itagharimu nguvu kiasi gani kuiondoa kwenye sikio la mnyama. Naomba kijana mmoja ajitokeze hapa. Uivute kwa nguvu zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, inaonyesha kwamba hereni hii ili itoke kwenye sikio la mnyama anatakiwa awe amepita kwenye kikwazo ambacho kitaivuta hii hereni, na matokeo yake ni kwamba sikio la yule mnyama ndo linaweza likakatika au likapasuka ili yenyewe idondoke, lakini sio kwa hereni hii kudondoka yenyewe. Na kwa sababu hiyo sasa imezingatia ule ustawi wa wanyama, haitamsababisha yule mnyama kujisikia vibaya wala haitadondoka katika mazingira yoyote yale. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, niombe ulizie tena kigezo cha mwisho, yule mzee mwenye kisu aje hapa ajaribu kuikata hii plastiki ili aone ni tofauti gani yake na plastiki zingine zilivyo. Sasa unaweza ukaona jinsi inavyokatika. Inakatika kwa maana ya kutanuka, sio kupasuka. Na kwa sura hiyo hata uikunje uikanyage kwa namna gani haiwezi kuonyesha mkunjo wake. Na hizi ndio tofauti ya hereni tulizonunua serikali kwa ajili ya kampeni na hereni nyingine zozote zile. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, naweza nikawa nimejaribu kutoa maelezo ya hereni tunazozitumia na jinsi zitakavyokaa kwenye sikio la mnyama. Na hereni hii sasa itakapoondoka kwenye sikio la mnyama haitaweza kutumika popote pale. Na kwa maana hiyo ni kama amechinjwa, hereni hiyo itakuwa imeharibika na mwisho wa kutumika kwake utakuwa umefika. Na kama atakuwa labda ameuzwa kwenda nchi nyingine, atakapokuwa anavuka pale mpakani, atakuwa hiyo hereni imeondoka kwenye mipaka ya Tanzania na kwenye mfumo itakuwa imezimwa. Na machinjioni vile vile, na hata kama atakuwa amekufa basi atakuwa ameondolewa kwenye mfumo. Mheshimiwa Waziri, kwa maelezo haya machache, na kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kwa ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe tutakuwa tunachanja kila mwaka. Tumechanja Julai mwaka huu, kwa hiyo mwakani tena tutachanja Julai au mapema Agosti, Julai, Juni au Mei, kulingana na misimu itakavyokuwa. Tutakuwa bado tuko ndani ya wakati. Lakini chanjo ya mbuzi na kondoo yenyewe ukimchanja mara moja inatengeneza kinga ya maisha. Kwa hiyo wanaovalishwa hereni mwaka huu, mwakani hawatachanjwa, lakini kwa sababu pia wafugaji wameomba kuchanja mapafu ya mbuzi, Mheshimiwa Waziri, kwenye mpango wetu wa uchanjaji awamu ya pili, ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi umo kwenye ratiba. Kwa hiyo waitegemee kupatikana. Kwa sura hiyo sasa tuliowachanja mwaka huu, mwakani tukichanja homa ya mapafu ya mbuzi, hata wenye hereni watarudiwa kwa sababu ni chanjo tofauti na hii. Lakini kama itakuwa ni ya PPR au sotoka ya mbuzi na kondoo, wale wenye hereni hawatahusika, lakini waliozaliwa na ambao hawatapata fursa ya kuchanjwa mwaka huu watakwenda kupatiwa fursa hiyo. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.